Yes bwana, anazungumza na Nasoro hapa, shabiki wa Young Africans. Tunazungumza tetesi za usajili pia kuelekea michuano ya Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo AP Classic, na udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita, Unisex Saloon na Brand Hotel. Nasoro bwana, tukiangalia hivi sasa dirisha la usajili, mlisema matambulisho ya wachezaji, tayari tumeona chuma kimoja kimeshuka ndani ya Young Africans kutokea TRA pale. Anaitwa kwako ni mchezaji wa aina gani bwana huyu? Tumeona ametambulishwa lakini bado hakujatikisika. Wachezaji wa ndani wakitambulishwa kunakuwa bado hakuna mtikisiko mkubwa sana kwenye tetesi zake.
Huyu hajatambulishwa kwa mbwembwe na wala watu mwitikio wake ulikuwa mdogo. Ila huyu Mwanengwe she wangu, kuna baadhi ya watu wataenda kukaa benchi.
Unamwona ana nafasi ya kumweka mtu Young Africans bench pale.
Yoyote anaweza kwenda benchi. Huyu jamaa kidogo mimi nimemfuatilia muda. Huyu jamaa anajua mpira. Huyu jamaa analijua goli. Sio hiyo. Huyu jamaa ana kila kitu mguuni mwake. Alafu pili, Babu Ali huyu hatumii mguu mmoja. Huyu anapiga miguu yote pale mbele, anacheza namba yoyote leo mpange anacheza.
Wewe unathibitishia Young Africans imepata mtu kweli?
She wangu, kwenye usajili bora tuliofanya wachezaji wa ndani huyu mtu.
Msimu huu unazungumzia au dirisha hili?
Nakwambia dirisha hili dogo, hao wengine sijajua kama watatambulishwa. Lakini katika usajili bora tuliofanya dirisha dogo, basi kumpata huyu mtu. She wangu, hii ndio tegemeo ya TRA. Huyu ndio mchezaji wao tegemeo TRA. Sisi tumeenda kuchukua. Ila kuna watu Babu Ali wanakuja kutangaza.
Lakini kwa Mwanengo unavyoona pale Young Africans, umesema watu watakaa sana bench. Ile nafasi kuna watu wanacheza pale. Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji ambaye wewe umpingi unampenda muda wote. Lakini pia pale kuna mtu anaitwa Andy Boyeli ambaye yuko pale. Kuna mtu anaitwa Clement Mzize, mfungaji wa goli bora kule CAF.
Kuna asilimia chache sana Boyeli kubaki ndani ya Yanga Afrika. Kuna asilimia chache mno Boyeli kubaki ndani ya Yanga Afrika. Sidhani kama atabaki. Ila Mwanengwe yupo ndani ya Yanga. Ipo siku akigewa nafasi Babu Ali. Nakwambia wallahi Babu Ali, nakwambia siku atapewa nafasi anaenda kuanza mechi inayofuata.
Kwenye mazoezi watu washaanza kumuona kwenye clip za Young Africans, mazoezi ya gym, wanasema kijana ataweza, mbona kama mzito, mbona kama mvivu hivi, ataiweza klabu kubwa, mazoezi makubwa.
Sio uvivu, jue mazoezi ya Yanga tofauti na timu zingine. Tusimlaumu kijana. Kijana jana ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kuingia ndani ya Yanga Afrika. Hajaenda kukutana na mazoezi kama yale. Sio akaona moto. Kwa hiyo kijana tumwache kwanza apate siku tatu siku nne atakaa sawa. She wangu, Yanga siku ya kwanza kama unafika ndani ya mazoezi utasema labda unataka kufa. Na ndio maana unakuta watu wana split za miguu.
Napiga simu kule bwana.
Babu Ali. Ila watu wamemuona sio anachoka, anapenda. Mwili unakata lakini bado ataenda atakaa sawa.
Bwana.
Ya.
Kwa unavyoona wewe, mfungaji wa goli bora yupo pale Young Africans. Nafasi yake itakuwepo kweli?
Clement Mzize.
Yaani nafasi ya Clement Mzize yupo, Mwanengo atapata nafasi mbele ya Clement Mzize au ndio watu wazungumze itakuwa kama yale kina Casemiro Ninju, mpaka leo bado mjawashuhudia kwenye mechi yoyote.
She wangu, labda nikwambie kitu. Clement atakuwepo ila dogo atapata nafasi. Mimi nina uhakika kabisa dogo anaenda kucheza. Na asilimia na Babu Ali kama yatatimia anayoongea usikose kuja kunifuata. Kuwakumbusha mashabiki wangu mimi niliongea. Babu Ali nakwambia dogo anakwenda atakaa benchi ila akipewa nafasi anaenda kuwa kwenye kikosi cha Yanga cha kwanza. Babu Ali haya maneno yaweke. Hii clip Babu Ali itunze.
Anaweza akabeba ule ufalme ambao watu wameutengeneza Young Africans katika hiyo nafasi.
Nakwambia Babu Ali dogo anaenda kujenga jina. Dogo anaenda kuchukua, anaenda kugawa mashabiki. Kuna mashabiki watahama kwa wachezaji wataenda kumfuata dogo. Dogo anajua, dogo anapiga miguu yote. Kuwapata watu wanaopiga miguu yote sasa hivi duniani ni kazi ngumu sana kwenye mpira. Mimi nakwambia hivyo, dogo namjua vizuri.
Nasoro, unatafsiri huu ni usajili wa kimataifa au usajili wa ndani?
Sisi tunasajili yote. Sema madirisha yote hapo wazi. Na uzuri wa mwaka huu hata tukaenda kuchukua Singida anacheza. Kanuni imebadilika. Hata kwa ni klabu bingwa na msajili anacheza. Kwa hiyo kanuni imebadilika. Tunawaambia tumaiko kuna watu wengi wana wasiwasi. Atacheza kweli nani? Kuna wachezaji maka watasajiliwa wanauliza kweli wachezaji na wasajili watacheza klabu bingwa? Wanacheza ile kipengele kile. Kama mchezaji akicheza klabu bingwa haruhusiwi kucheza tena, kile kimekufa. Hayo ndo matunda ya Engineer Hersi ndani ya CAF.
Mchezaji mwingine kwenye tetesi Nassoro yoyote wa ndani ambaye unafahamu anacheza Young Africans ni nani? Au pengine wewe unatamani huyu akishuka Young Africans pale tumemaliza kazi.
Shehe wangu Babu Ali, mchezaji mwingine naojua tetesi jina simtaji, lakini yupo Simba. Na siku atatangazwa wa ndani, na siku akitangazwa Babu Ali, mimi sijawahi kuvaa jezi ya mchezaji yoyote, nitavaa jezi yake mgongoni.
Wa ndani wa nje, mchezaji wa hapa hapa ndani Tanzania.
Babu Ali, umeniuliza mchezaji gani? Si ushanielewa, nitafurahi sawa. Tetesi. Nimekwambia tetesi, mchezaji atatoka Simba kuja Yanga. Si ushaelewa? Jezi yake nitavaa. Jamaa anajua mpira. Na mchezaji anajua mpira Babu Ali, uwezo kwenda kumpa mkataba sawa wa miezi 6.
Unamzungumzia Morris Abraham.
Mimi sijakwambia Morris Babu Ali, unaongelea wewe. Mimi sijakuongelea Morris. Nimekuambia huyo mchezaji siku atatambulishwa Yanga, nitavaa jezi yake.
Wa ndani wa kimataifa.
Kuna asilimia 85 mpaka sasa hivi.
Mpanzu ni wa kimataifa, Morris ni wa ndani.
Mpanzu Yanga ndo anaitaka yeye, sio sisi tunamtaka Mpanzu.
Ila huyo wenyewe ndo mnamtaka.
Huyu sisi tunamtaka sisi.
Huyu ni dogo Morris Abraham.
Hapana, sio Morris. Morris angekuwa mchezaji angepangwa timu ya taifa, ila acheze na timu ya taifa. Kwa hiyo wasiwe na shaka kwa Morris. Yupo, si mchezaji wetu.
Hizo pigo za Gamondi tukicheza au sicheze.
Sisi tunaomba wana Yanga wanunue bando.
Muda ndo umefika.
Muda wa Yanga kwenda kutangaza umefika. Sisi hatuwadanganyi watu. Kuna watu waliambiwa jana saa 3:30 tunamtangaza mtu.
Ametambulisha kocha,
Zelu zelu.
mtu wa kusoma video, video analyst.
Mtu wa kusoma video, kwa sababu Marco alikuwa hawana mtu wa kusoma video. Kwa hiyo klabu ndio inaanza
Na kocha amefika.
kocha gani?
Maana mlioji sana kocha hajafika vipi?
Nani?
Stellenbosch.
Haya, akashinda mechi ngapi? Mechi 3 Babu Ali. Katoa sare mechi ngapi? Mechi 3, kafungwa ngapi? 8.
Kocha wa uwezo mkubwa sana. Jana nimefanya interview na Mandala mwenyewe amethibitisha hata ile mechi yao ambayo amecheza Stellenbosch na Simba. Stellenbosch alikupo amepata nafasi nzuri sana ya kufuzu, ila tu imetumika Simba timu kubwa, walitumia ubabe, lakini pia magoli yao yalikataliwa, wamekiri wao wenyewe.
Shida ya Babu Ali, mnaenda kuwahoji wengine wana afya ya akili. Huyo uliomtaja hapo ulienda kumhoji ana afya ya akili. Leo hii kila kocha akija anamsifia, ila baadaye anapiga kelele kocha aondoke. Kwa huyo ana afya ya akili. Alikuja Matatu, yeye ndo mtu wa kwanza aliongea hakuna kocha kama Matatu. Si ushaelewa? Hapo baadaye alikuja yeye akasema hamtaki. Alisema Matola ampishe. Matola akapisha, leo anamshangilia kocha mwingine.
Na huyo ndio umeenda kukutana naye Zanzibar.
Matola.
Huyu pia kocha ambaye wa Simba Sports Club kutoka Stellenbosch.
Hakuna kocha aliyokuja Simba alikosa kufungwa na Yanga zaidi ya Matatu tu na hatujakutana naye. Ila wamwambie kuwa Yanga wapo nchi na wamwambie hii timu iliyokaa Yanga kashaifunga mara 6. Wampe rekodi hizo. Kwa hii timu iliyokuja hii hapa kwenye nchi kuna mwamba.
Uwezo wake utaanza kuonekana kule Zanzibar Mapinduzi.
Sisi Zanzibar ndo tunamtaka mapema tu. Tumfungie vilago aondoke.
Hapo lazima mmoja atamkimbia mwenzake.
She wangu, si hatuwezi kumkimbia yoyote ndani ya nchi hii. Sisi tuna quality ya wachezaji Babu Ali. Sio ya kucheza ndani ya ligi hii. Sisi quality yetu hata Hispania tunacheza.
Ah bwana.
Na kumi bora tunaingia.
Acha kabisa.
Nakwambia Babu Ali,
Mchezo tutauona dhidi ya Al Ahly.
usipate shida tena, utaenda kuona ule wa nyumbani unaenda kuanza. Alafu watu ukishaanza kule ukiisha, watu matokeo yetu sisi watakuwa nayo wao.
Sawa, Nassoro, neno la mwisho unawaambia nini wadau wako, mashabiki zako?
Neno la mwisho mimi kuambia wanachama wa Yanga, twendeni tukalipie kadi. Mwisho wa mwaka wa Yanga tayari unakaribia. Si ushaelewa? Wale waliokuwa mashabiki, hebu tutoke kwenye mashabiki, twende tukaone wanachama wa Yanga Afrika. Unajua ni fahari kubwa kama wewe mwana Yanga ukiwa mwanachama.
Nikushukuru sana Nassoro bwana.
Asante.
Nassoro amezungumza vingi sana, lakini komenti yako ni ya msingi sana. Na subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Naitwa Babu Ali, yuko nyuma ya kamera hapo AP Classic. Udhamini mnene tunapewa Brand Hotel. Hivi sasa kama upo pale Dodoma, basi mwaka mpya, Christmas, sikukuu ambazo tuko katika mapumziko, watu wanaenda vacation, basi chagua Brand Hotel unapofika pale Dodoma kwa ajili ya kuweza kupata huduma mbalimbali nzuri na huduma ambazo affordable, lakini kwa viwango vikubwa vya kimataifa. Huduma nzuri sana ya malazi, utapata huduma nzuri ya chakula, African food pamoja na international food. Utapata pia huduma nzuri kabisa ya kustarehe, kuogelea pale, na siku kama hizi za sikukuu Wanakuwa na pool party. Kwa hiyo karibu sana uweze kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki pale Brand Hotel Dodoma. Brand Hotel pia anakukaribisha sana kwa yule ambaye anahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano na kumbi kwa ajili ya vikao. Brand Hotel wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300 pale Dodoma. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.